Bila shaka ujambo kabisa, naitwa Ahmed Abdallah, nikukaribishe katika Mshike Mshike Viwanjani. Nikujuze kile ambacho kimejiri katika viwanja mbalimbali vya michezo hapa Tanzania na nje ya mipaka ya nchi yetu adhimu kabisa. Mabingwa wa kandanda Tanzania Bara Simba wamefanya mazoezi ya mwisho leo uwanja wa Samora mjini Iringa, wakijiandaa na mechi ngumu ya kesho ya TPL dhidi ya wenyeji wao Lipuli FC. Mechi ya mzunguko wa kwanza msimu huu uwanja wa Taifa Dar es Salaam, timu hizo zilitoka suluhu, huku mechi mbili za msimu uliopita zikitoka sare ya bao 1-1 uwanja wa Uhuru na uwanja wa Samora. Matokeo hayo yanaifanya mechi ya kesho iwe na mvuto mkubwa, kwani kocha wa Lipuli FC maarufu Vanapaluhengo Selemani Matola mara zote anazikomalia timu kubwa za Simba na Yanga. Kuelekea katika kipute cha kesho, kocha wa Simba Patrick Aussems amesifu ubora wa uwanja wa Samora akidai unaruhusu kucheza mpira, hivyo kutakuwa na ushindani mkubwa.
With all the group, we find a good pitch, so we will be able to play.
Kundi lote tumekuta uwanja ni mzuri hapa, kwa hiyo tutakuwa na uwezo wa kucheza.
But we know it will be a very tough game because this team came to make a draw at home a few months ago, and last year Simba didn't, and last year Simba didn't win against Lipuli.
Tunajua utakuwa ni mchezo mgumu kwa sababu timu hii ilipata sare miezi michache iliyopita na mwaka jana Simba haikushinda dhidi ya Lipuli. Kwa hiyo ni wapinzani wagumu kwetu, lakini tulikuwa na kiwango kizuri wiki iliyopita na tunahitaji kushinda na tuko tayari.
So it means that it's a tough opponent for us. But we made good performance the last weeks, and we really need to make the same, and we are ready.
Kwa upande wa kocha wa Lipuli FC Selemani Matola, anaamini mechi ya kesho sio rahisi kwao, lakini watapambana kupata alama tatu.
Haitakuwa game rahisi, ni game ngumu, lakini tunajua ugumu wao na tunajua tufanye nini tuweze kupata matokeo. Sisi hatuangalie amepoteza hajapoteza. Si kweli tumewaona timu yao ni nzuri, ina wachezaji ambao wamepevuka, wana kikosi kizuri, lakini pamoja na uzuri wao tunajipanga tuhakikishe tunapata matokeo katika uwanja wetu wa nyumbani. Nafikiri mchezo utakuwa mzuri kwa sababu Simba ni timu ambayo inacheza na sisi ni timu ambayo tunacheza. Kwa hiyo nafikiri atakayekuwa amejiandaa vizuri ndio atakayetoka na matokeo katika game, lakini sisi tunajiandaa tuhakikishe lazima tupate matokeo. Siwezi kusema asilimia ngapi kwa sababu nafikiri utakuwa ni mchezo wa nne sisi na Simba, hamna ambaye mwenzake kamfunga mwenzake, lakini nafikiria sasa tumechoka na draw, kwa hiyo tunajipanga tuhakikishe tunapata pointi tatu katika game ya Jumanne.
Wakati huo huo, ofisa habari wa Simba Haji Manara ameeleza ratiba ya timu hiyo baada ya mchezo wa kesho dhidi ya Lipuli, huku akisema mechi hiyo itakuwa ngumu kwa sababu kocha wa Vanapaluhengo Selemani Matola anawajua vizuri wekundu wa Msimbazi.
Maandalizi yetu huko Iringa na pamba moto, mambo mazuri, timu yetu ishaingia, wametrain leo na baada ya hapo tutaelekea direct Shinyanga kwa kupitia Singida siku ya Jumatano, tutakuwa pale Singida, alafu baadaye tutaelekea Shinyanga kwa mchezo wetu wa tarehe 3 Machi pale Kambarage Stadium, na Jumatatu tutarejea hapa Dar es Salaam tayari kwa safari ya kwenda Algiers, Algeria, kuwakabili Saoura katika mji huo ulioko mbali huko kaskazini mwa bara la Afrika. Alafu unajua Iringa ni sehemu ambayo tuna fan base kubwa pale, kwa hiyo tunatarajia na support kubwa kutoka kwa washabiki wa Iringa, ingawa tunakwenda kucheza mechi ngumu ya ugenini, sio mechi nyepesi hata kidogo, ni mechi ngumu. Tunawaheshimu sana Lipuli, tunatarajia mechi itakuwa ngumu kweli kweli. Kocha wao uzuri wake amekuwa mchezaji wetu, ameshakuwa kocha wetu Suleiman Matola, anaifahamu vizuri. Mwaka jana tulicheza nao tukatoka sare pale Iringa. Mwaka huu kwenye mechi ya mzunguko wa kwanza Dar es Salaam sare. Kwa hiyo itakuwa big match, itakuwa tough game, lakini mwisho wa siku inshallah tutashinda kama kwa hai na majaliwa.
Klabu ya Simba imesema kwamba kumekuwepo na baadhi ya watu wanaopita mitaani kutoa fomu za wanachama, huku wakiwataka wanachama wake kuwapuuza watu hao, kwani kwa sasa wamesitisha zoezi hilo mpaka watakapotangaza vinginevyo. Ofisa habari wa klabu hiyo Haji Manara amesema wanasikitishwa na kitendo hicho cha uvunjifu wa sheria, hivyo kutoa rai kwa wanasimba kujiweka mbali na utapeli huo.
Simba imesitisha utoaji kadi za wanachama kwa hivi sasa katika kipindi hiki, na soon tutatangaza utaratibu mpya wa ugawaji wa kadi za wanachama ambao automatically baadaye watakuja kuwa wanahisa. Kwa hiyo watu baada ya kuona hivi sasa wanaanza kupita huko, fomu zinatolewa za ujanja ujanja, kadi. Sasa nitoe rai na nitoe wito kwa Watanzania na wanasimba, awe kiongozi awe mwanachama yoyote yule akifanya jambo hilo anafanya jambo la kihalifu, na atoe taarifa klabuni Msimbazi au kwenye kituo chochote cha polisi kilicho jirani. Huo ni wizi.
Huo ni dhulma, ni kuwanyang'anya pesa wa Tanzania wanaopenda Simba. Kwa hiyo nawaomba wana Simba, sasa hivi tumesitisha utoaji wa kadi za wanachama mpaka pale tutakapotangaza, na tutaitangaza karibuni tu, utaratibu utakuwaje Mwanaisa. Kwa hiyo ningeshauri sana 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 watu wajihadhari na utapeli unaoendelea kufanywa na baadhi ya watu kwa kutumia mgongo wa Simba.
Mabingwa wa kandanda Afrika Mashariki na Kati Azam FC wakicheza mechi ya kwanza baada ya kufutwa kazi kwa kocha mkuu Hans van der Pluijm na msaidizi wake Juma Mwambusi wametinga raundi ya 4 ya kombe la shirikisho la Azam Sports kufuatia kuifunga mabao 3-0 Rhino Rangers ya Tabora. Mabao ya Azam FC yamefungwa na Tafadzo Kutinyu, Salum Abubakar Sure Boy na Obrey Chola Chirwa. Ushindi huo ni wa kwanza kwa makocha wapya wa muda Meja mstaafu Abdul Mingange na Eid Nasor Cheche ambao wamekabidhiwa timu wakiwa na kibarua cha kurejesha makali ya Azam FC kwenye ligi kuu soka Tanzania bara, ambapo katika mechi 5 zilizopita haijapata ushindi ikitoka sare 3 na kupoteza michezo miwili. Kuelekea mechi ya mwisho ya timu ya taifa ya soka ya Tanzania Taifa Stars dhidi ya Uganda kuwania tiketi ya kucheza fainali za AFCON mwaka huu nchini Misri, kamati ya Saidia Taifa Stars imewataka wadau kutokata tamaa bali kuungana katika kipindi hiki muhimu, huku ikihimiza maandalizi mazuri kwa kikosi hicho kinachonolewa na kocha Emmanuel Amunike. Hayo yameelezwa na mwenyekiti wa kamati hiyo, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda, akizungumza na waandishi wa habari.
Wale ambao hawakati tamaa ndio wale wanaopata matokeo mazuri. Kwa shauku yetu ni kuambia Watanzania bado tunaweza hata katika mazingira ambayo tulionayo kwa sasa. Nikasema jukumu letu la pili ni maandalizi ya timu. Timu unapoiandaa vizuri ndio unapata matokeo unayosema. Kama hujaiandaa timu huwezi kupata matokeo. Moja wapo ni pamoja kwenda kambi, kuhakikisha kwamba timu imefanya mazoezi ya kutosha, wanakula chakula vizuri, wachezaji wenyewe wana morali, wako tayari kupambana kwa ajili ya nchi yao. Nikasema ni jukumu letu la pili. La mwisho kuwawezesha sasa hamasa iweze kwenda, morali iweze kupatikana, chakula kipatikane, lazima pia tuna pesa. Kwa hiyo hapa tuna majukumu yetu matatu makubwa ambayo tumeainisha au tumeweka kwenye mafungu matatu. Ukiachambua huku ndani sasa kwenye hamasa kuna mambo mengi. Na ndio maana nikasema tunaomba wadau wote wa michezo tuweze kuungana, tuue habari ya Yanga wala habari ya Simba, kuhakikisha wote tumekuwa nchi moja, tunaweza kupigania taifa letu na kuhakikisha timu yetu inapata ushindi.
Sema katika kipindi hiki ambapo ligi zake yani ligi kuu soka Tanzania bara TPL, ligi daraja la kwanza FDL na ligi daraja la pili SDL zikielekea mwishoni, wameongeza umakini wa usimamizi huku wakizitaka timu zote kucheza kwa kufuata kanuni za mashindano. Hayo yameelezwa na ofisa mtendaji mkuu wa bodi hiyo Boniface Wambura katika mahojiano maalum na Mshike Mshike Viwanjani.
Na mzunguko wa pili kwa maana ya Premier League tayari tumeshaingia mzunguko wa pili. Ligi daraja la kwanza nao tupo mzunguko wa pili, lakini ligi daraja la pili yani tunakwenda kumalizia kwa sababu wao watamaliza mapema kabla ya watu wengine. Kwa hiyo ushindani umekuwa ni mkubwa. Kuna timu zinatafuta ubingwa, lakini huwezi kusema kwamba kuna timu chache zinapambana zishuke daraja. Kwa mfumo ulivyo, bado ushindani ni mkubwa sana, kwamba hakuna timu ambayo sasa hivi moja kwa moja inasema imechukua ubingwa wa Premier League au inasema imepanda kwenda Premier League kutoka daraja la kwanza. Isipokuwa kwenye daraja la pili tayari kuna timu ambazo kwa pointi ambazo wameshazifikisha. Nafikiri kuna kundi moja timu ya EF imefikisha pointi ambazo timu zingine haziwezi kufikisha. Kwa hiyo bado kuna ushindani huo na tunatarajia kusema kweli changamoto zitaongezeka na sisi tunaenda kuimarisha usimamizi. Kama sasa hivi utaona kuna mechi tunazifuata mikoani za daraja la pili, la kwanza na Premier League yenyewe. Nia ni ya kuhakikisha kwamba zinachezwa kwa utaratibu na kanuni zilizopo, hatimaye matokeo yanakuwa yanatokana na kile kilicho yanaakisi kile kilichokuwepo uwanjani. Kwa hiyo kwa upande huo kusema kweli tunasisitiza timu zicheze mpira kwa kufuata sheria na kanuni ambazo zinatawala mashindano. Kwa wale ambao wanakiuka, wanajua ukikiuka kanuni nini kinafuata.
Wakati huo huo, Wambura amejibu baadhi ya maoni ya wadau wanaotaka bodi ya ligi kupanga ratiba nzuri kwa timu kutokana na ukata unaozikabili klabu nyingi kwa sasa, ambapo wanataka timu moja ikienda kanda moja, mfano kanda ya Ziwa au Nyanda za Juu Kusini, basi imalize mechi zake zote dhidi ya timu za huko.
Ligi haiwezi kachezwa upande mmoja, kwamba mtu akienda upande mmoja akae huko timu zote za kule zimsubiri acheze. Sasa itakuwa sio ligi, maanake timu za upande mwingine zitasubiri kwamba sasa ligi ilikuwa kama ligi kuu ya Zanzibar, timu zinacheza Unguja, zikitoka zote zinahamia Pemba. Kwa hiyo sasa hiyo haiwezi kuwa katika staili hiyo kwamba ligi ndivyo ilivyo, kwamba inapingwa fixture, mnacheza, huyu anakwenda huko, kwa sababu ligi nayo ratiba nayo ina ratio zake. Ukipata labda mechi 4 mfululizo, sana sana utacheza mechi 4 mfululizo kwa away, labda ukirudi utapata 3 nyumbani, ukitoka tena utapata moja, inategemea sana fixture ilivyo. Unajua ligi ni ya timu 20, ligi ni marathon, kwa hiyo haitawezekana yaani wewe kwenda kanda ya Ziwa hakuna timu itakayo kwenda mara moja au mara mbili, kwa sababu kanda ya Ziwa kuna timu karibu, ukianzia Singida unakwenda Mwanza, unakwenda Shinyanga, unakwenda Mara, kuna timu karibu 6 si 7 ziko upande ule Kagera. Kwa hiyo haiwezekani wewe ukaenda Kagera ukacheza kanda ya Ziwa ukacheza mechi zote 7 ukarudi. Haiwezi kuwa hivyo. Kwenye ratio ya ratiba haitawezekana kitu kama hicho.
Uendelee kuangalia Azam TV, huu ni Mshike Mshike Viwanjani. Huu ni Mshike Mshike Viwanjani, naitwa Ahmed Abdallah. Baada ya Africa Lyon kutinga raundi ya 4 au robo fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports kwa kuifunga Mbeya City, kocha mkuu wa timu hiyo Suleiman Jabir amesema wanajiandaa vyema kuelekea hatua hiyo muhimu kwao, lakini wameitumia mechi hiyo kama njia ya kuongeza morali kwa wachezaji katika harakati zao za kujitoa nafasi za mwisho za msimamo wa ligi kuu.
Kwenda kwenye hatua hiyo ya robo fainali, ni nataka niseme ukweli kuwa tumejipanga kwa kutaka kuona sasa basi kama tulifika robo fainali iwezekane tufike nusu fainali, fainali na hata kuchukua kikombe. Lakini tunajua kuwa kuna kazi kubwa, kazi ngumu, na vijana hilo nimewajaribu kuwaelekeza na kuwafahamisha ni kuwa tuna kazi pevu kama kweli tunataka kufanya hilo jambo lifike kule ambapo tunakotakiwa. Lakini pia kama unavyofahamu kwa upande wa ligi kuu ya Tanzania, hali yetu au msimamo wetu katika ligi sio mzuri, tuko pahali pabaya. Kama ingelikuwa kule kwetu Zanzibar tunasema sisi ndo tuko mkiani. Kwa hivyo tunajielewa hivyo, tuko chini na sasa ni kupambana. Mimi kwa upande wangu mchezo wa jana niliutumia zaidi kwa kuweza kurejesha morali ya wachezaji, kuweza kurejesha kujiamini kwa wachezaji ili sasa tuweze kupata matokeo ya ushindi katika mechi zetu zinazokuja.
Africa Lyon itakabiliana na Azam FC uwanja wa Azam Complex Chamazi Machi mosi mwaka huu katika mchezo wa ligi kuu soka Tanzania Bara.
Azam FC ni moja kati ya timu bora Tanzania na tunaelewa uwezo wa Azam, tunaelewa uwezo wa wachezaji wao, lakini pia kama unavyosema ni kuwa kutokana na hali mbaya ambayo ilikuwa si nzuri, sisi ni mbaya sana, kwa wenzetu si nzuri sana. Kwa hivyo sasa hii inaweza ikawa ni changamoto kwangu mimi na wachezaji wangu, na inaweza ikawa ni moja kati ya timu ngumu, kwa sababu kama unavyosema, bahati nzuri au mbaya, sote tunaingia katika mchezo huu tukiwa tumejeruhiwa na mtu huyo huyo mmoja. Sisi tulifungwa 3-0 na Simba, Azam amefungwa 3-1 na Simba, lakini kama unavyosema mabadiliko hayo nayo yatakuwa ni ya aina yake, lakini na hata mimi nafikiri siku hiyo ndo nitakuwa natimiza mwezi mmoja tangu nianze kuwa kocha Africa Lyon. Kwa hiyo itakuwa ni mechi ambayo itakuwa ina changamoto, lakini pia ni mechi ambayo sisi Africa Lyon tunahitaji sana kupata matokeo, kwa maana ya kuwa tunaamini kuwa basi tukipata matokeo manake tutakuwa tumepanda ngazi moja, na tukianza kuhesabu hivyo tatu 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 tatu, basi kule kwetu tunasema vidaraja vya ngazi, zile steps. Kwa hiyo tutakuwa sasa tunaanza kupanda kidaraja kimoja hadi chengine na kuweza kufikia kule juu au kuondokana na katika hali ngumu tulionayo sasa hivi.
Msimu mpya wa mbio za magari umefunguliwa rasmi na shindano la kwanza litafanyika chini ya klabu ya DMSC maeneo ya Mwongozo Kigamboni, Dar es Salaam. Captain Michael Malue amekuwa shuhuda wa mbio hizo.
Mashindano ya mbio za magari mzunguko wa kwanza julikana kama NRC1 au unaweza ukaita Maji Poa Rally of Dar es Salaam ndio yamekamilika katika maeneo haya ya Kigamboni. Tuliweza kushuhudia gari 12 zikianza mashindano haya katika siku ya kwanza na siku ya pili, lakini ni gari 9 tu ndizo ambazo zimefanikiwa kumaliza, huku gari nyingine zikishindwa kumaliza. Gari ya Darampandia ikiwa imepata ajali, imepinduka, lakini dereva na navigator wake wakiwa salama, lakini gari za RC 2 nazo pia zikishindwa kumaliza mashindano haya.
Tumepiga ditch, kupiga ile ditch tukaona gari ilinyanyuka kwa nzima, kwa nyuma ilinyanyuka gari sana. Yaani kama iliburuzika kwa mbele sasa hivi. Kuburuzika, alafu pembeni palikuwa na gema. Ilivyopanda ile gema ndio ikapotea mwelekeo wa gari, ndio ikaenda kudondoka pale.
Ni gari 9 ambazo zimefanikiwa, huku wanamuita Flying Singh Randy Birdi ambaye ndio ameshika nafasi ya kwanza, nafasi ya pili ikiwa imekwenda kwa Raj D au Harinda Dire, yeye akiwa ameshika nafasi ya pili, nafasi ya tatu ikiwa imechukuliwa na Tufel Amin Tufel. Ushindani waliokuwa nao kwa siku ya leo, maana ilikuwa ni sideways za hatari ndani ya section, mvua na jua zote zilikuwa zikiwakabili madereva hawa.
Sections zilikuwa very technical. Section ya kwanza ilikuwa very tight technical, ya pili ilikuwa kidogo fast, sandy na rough. Time zetu kwenye section ya pili ndo zilikuwa vizuri kuliko ya mwanzo. So tume strategize. Sani alikuwa anapiga time vizuri kwenye section ya kwanza. So he was beating in the first, I was beating in the second, first, second. Tulikuwa tunapambana.
Tumepata misukosuko mondani kidogo, asubuhi asubuhi tutakuangusha gari, bahati nzuri tukairudisha. Section ya sita pia kidogo tumejaribu kufanya kitu ambayo ilini cost, lakini overall nafurahi podium tumeipata.
Kwanza nataka kutoa shukrani mkubwa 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 sana kwa Maji Poa, ndio ilituwezesha kufanya hiyo mashindano. Kwa jina Nadim Zakaria ndo aliyosimamia kutoa hiyo sponsorship.
Mchezo mwingine unaofuata utakuwa ni mwishoni mwa mwezi wa tatu ambapo yatafanyika katika mkoa wa Kilimanjaro chini ya Kilimanjaro Motor Sports Club. Nikiripoti kutoka huku Kigamboni, Meta Captain Michael Malue wa Azam Sports.
Timu ya Shabaha ya ngome ya Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania imeanza vyema mashindano ya shabaha baada ya kuibuka na ushindi kwa ulengaji shabaha kwa wanaume katika mashindano ya majeshi chini ya mwamvuli wa Baraza la Michezo ya Majeshi Tanzania BAMATA. Katika mashindano hayo ambayo kanda zote 7 zimeingiza timu, mchezaji Hamis Hatib ameibuka mshindi kwa kupata pointi 234 akifuatiwa na Private Philip Nyakutonya wa JKT alipata pointi 210 na mshindi wa tatu akiwa ni Sajin Jumanne Wambura wa Ngome aliyepata pointi 207. Akifungua mashindano hayo ya shabaha kwa wanaume yaliyoshirikisha timu za kanda ya Ngome, JKT, Polisi, Magereza, Zimamoto, Uhamiaji na vikosi chini ya SMZ. Mwenyekiti wa kanda ya Zimamoto, mrakibu mwandamizi wa Zimamoto Mohamed Jadi amewataka waamuzi kwa makini, kwani michezo licha ya kujenga afya ni undugu.
Na kutengeneza utimamu wa mwili na kuibua vipaji, lakini pia ni kuendeleza uhusiano, upendo na mashirikiano mema katika vyombo vya ulinzi na usalama. Kwa hiyo ni matarajio yangu simamizi na waamuzi mtafanya kazi yenu vizuri katika kuleta ufanisi na tija katika mchezo wetu wa leo.
Naitwa Ahmed Abdallah, ni kutakia usiku mwema usiokuwa na bugdha. Alamsik.